Mtazamaji, siku hii ya leo Rais William Samoei Ruto alikuwa jijini Nairobi, na kwenye hii video nataka nikuoneshe kwa undani vile William Samoei Ruto amepokelewa Nairobi, ukizingatia kwamba mtazamaji wangu, Nairobi inaonekana kwamba inaendelea kuwa ngome ya kisiasa ya Rigathi Gachagua pamoja na upinzani kina Kalonzo Musyoka na hiyo timu yote ya upinzani, mtazamaji wangu. So nataka nikuoneshe tu vile William Samoei Ruto amepokelewa. Tuangalie kama ni tofauti na vile William Ruto alikuwa anapokelewa hapo nyuma kidogo, kwa sababu inaonekana recently Rigathi Gachagua na timu yake wameweza kuoccupy hapa jijini Nairobi, mtazamaji wangu, na Nairobi imekuwa ni sehemu ya one term, mtazamaji wangu.
I support one term. One term. One term. Wanipee wakose kunipee, one term.
Nataka nikuchezee hiyo video yake mtazamaji wangu William Samoei Ruto akizungumza akiwa hapa jijini Nairobi, lakini pia vile ameweza kupokelewa. Lakini kidogo tu kabla sijakuchezea hiyo video, na kuomba kidogo tu tazame. Niwashukuru wale wote ambao wanaendelea kujitokeza kufanya hii challenge ya kumsaidia Baby Faith. Baby Faith ni mtoto ambaye alizaliwa akiwa na shida ya roho, na madaktari wanasema kwamba yuko na shimo kwa roho na anatakiwa kufanyiwa upasuaji, mtazamaji wangu. Na kama unakumbuka vizuri ama kama unafuatilia hii channel, huyu si mtoto wa kwanza kuweza kumsaidia kwenye hii channel akiwa na shida ya roho. Juzi tu tulikuwa na mtoto mwingine, nadhani kwamba huu ni watatu sasa. Huyu ni mtoto wa tatu ambaye tumemsaidia akiwa na shida ya roho na kufanyiwa upasuaji na akapona kabisa. So, vile tu huwa tunafanya tu Team Jtany Daily Politics tuweze kumsaidia Baby Faith kwa kuweza kufanya ile challenge yetu kama kawaida ya 100, 200, 300, 400 kulingana na uwezo wako, vile huwa tunafanya tu. Nadhani kwamba kama wewe ni mfuatiliaji wa hii channel, hii si jambo la kwanza kuweza kulifanya. Tumefanya mambo mengi, tumesaidia wamama ambao wako na shida ya kansa, tumesaidia watoto kwenda shule, tumesaidia mambo mengi, na leo mtazamaji wangu tumefikia kwa Baby Faith tuweze kumsaidia ili aweze kupata matibabu, kwa sababu familia yake, ukiona nimekuja hapa kukuongelesha, jua kwamba familia haina uwezo kabisa ya kuweza kufanya hiyo kazi. So mtazamaji wangu, kama vile huwa tunafanya tu, Team Jtany Daily Politics tuweze kusaidia Faith kutoka kaunti ya Makueni aweze kupata uponyaji. Na namba ya mzazi wake, in case unataka kuongea na mzazi wake, mama yake, kwa sababu hana baba, ni single mother, unaweza ukaongea. Namba iko hapo chini kwenye sehemu ya comment section, nimeipin hapo ili uweze kuzungumza na wazazi wake in case unataka kuwaongelesha tu, ama wewe ni daktari unataka kupata maelezo zaidi kuhusiana na huyo mtoto. Na Mwenyezi Mungu hazidi kuwabariki tena zaidi pamoja na kuwaongezea tena zaidi. Mtazamaji, hii challenge inaisha hii wiki, kwa hivyo kama bado hujaweza kupata nafasi ya kufanya hiyo challenge, fanya na namba ambayo unaiona hapo, na Mwenyezi Mungu azidi kuwabariki tena zaidi. Kabla sijaharibu muda wako sana, nataka sasa usisikize William Samoei Ruto kwamba kwanza vile amezungumza, alafu tuendelee.
For those products here, for other markets. There will also be an exhibition for other products from other parts of the world. And I must congratulate the investors who have demonstrated confidence in Kenya by putting this investment, I am told, of 68,000 square meters of construction with hotel facility, exhibition facility, and many other facilities, including shops. And I want to assure these friends, the investors who have confidence in our country, they are going to invest 5 billion shillings in this facility. And it is because we have worked on making sure that those who want to invest in Kenya will know that there is a stable economic environment with managed inflation, with predictable exchange rates, and making sure that we have a predictable tax regime that supports investment in Kenya. And therefore, congratulations to you. You have the support of the Republic of Kenya. Special Economic Zones Authority is going to work with you to guide you on the steps to make sure that this facility underwrites the exports that we want to make to other destinations, including China. We have just concluded agreement with the government of China, with the African continent, on elimination of tariffs on all our agricultural products, from tea to coffee To avocados, to macadamia, and all the other products. And this facility is going to support the export of those products now that tariffs have been removed on those products. We are going to expand the reach of our market on products manufactured in Kenya and produced in Kenya. They have assured me that KTDA and Coffee Board will specifically have facilities here to make sure that we brand our coffee and tea and we market them globally, including to the Chinese market. So congratulations to you. Let me also commend the agricultural shows of Kenya. We did advise them that they need to make better use of the facilities they have around Kenya. We come for the shows once a year, maybe for a couple of days. But the facilities they have can be used all the year round. This marks the beginning of the commercialization of facilities available to agricultural shows of Kenya, and I must commend them for the partnership they have created between the private sector and the agricultural shows of Kenya. This facility is going to be built as a joint project between the Agricultural Shows of Kenya and this investor, because this investor is leasing this land from the Agricultural Shows of Kenya, which will lead to the commercialization of the facilities we have here, and Agricultural Shows of Kenya is going to make 10 times the money they have been making from the use of this piece of land.
So mtazamaji, huyo ni Rais William Samoei Ruto akizungumza hapa jijini Nairobi siku hii ya leo. Hapo chini katika sehemu ya comment section niambie kama unakubaliana na maneno yake William Samoei Ruto ama unasema namna gani, kwa sababu nimekuambia kwamba William Ruto anazidi kupoteza umaarufu kila siku. Yaani William Ruto anazidi kupoteza umaarufu kila siku, na hata ndio maana jana nilikwambia kwamba inasemekana ama tetezi ama fununu zinasema kwamba kabla ya 2027 William Ruto ataangalia, akiona kwamba Wakenya hawamtaki kabisa, ata hand over kiti cha urais kwa Kithure Kindiki ili amwambie Kithure Kindiki asimame kama rais na yeye asisimame kiti yoyote, ili angalau Wakenya wampigie kura Kithure Kindiki na sio yeye, kwa sababu ameanza kuona kwamba mambo yameanza kuharibika. Hiyo ni story tu za watu, na unajua nilikuambia kwamba katika mambo ya politics ukisikia jambo linasema ujue lipo, na kama alipo laja. Hata hii mambo unasikia project, huyu ni project ya Ruto, Matiang'i ni project, Kalonzo ni project, Gachagua ni project. Mwisho wa siku utakuja kuona tu kwa macho ni nani ambaye ni project, kwa sababu ni lazima kuna mtu mmoja wao ambaye ni project wake William Samoei Ruto, kwa sababu ukisikia jambo linasemekana linakuja kujitokeza sana sana katika mambo ya politics, kwa sababu kuna kuwa tu na wale insiders ambao wako kule tu, wanajua kila kitu ambacho kinaendelea na wanakuja wanaambia ground. Na ukweli wa mambo ni kwamba mwisho wa siku tutakuja kushuhudia, tujue kama hao kweli ni project ama sio project. So ground imebadilika mtazamaji wangu, na unajua kuna vile wazungu wanasema kwamba haina haja upigane a losing battle. So William Ruto akiona tu kwamba hawezi akashindana na upinzani 2027, hata angalau anaweza akampea mtu mwingine aweze kusimama kwa niaba yake, kwa sababu tukiongea tu ule ukweli, unajua kuna ile kuongea ukweli tu bila kuegemea upande wowote. Saa hii William Ruto amekuwa so unpopular. Yaani kiasi ya kwamba hata mtu kama Babu Owino akisimamishwa na William Samoei Ruto na ufanye opinion poll mahali ambapo ulipo, utasikia mtu amekwambia Babu Owino wako better mara 100. So hiyo inaonyesha wazi kwamba either Wakenya wamepoteza ile interest ama ile imani na serikali ya Kenya Kwanza, kwa sababu nadhani kwamba tulikuwa na nyinyi hapa tu kwa mwaka 2022 wakati tulikuwa tunazungumzia kuhusu Kenya Kwanza, kuhusu Hustler Nation, kuhusu Sipangwingwi. Watu walikuwa wanapenda William Ruto, watu walikuwa wanajitokeza kwa mikutano yake, watu walikuwa na imani kubwa sana na William Samoei Ruto kwamba ataweza kuibadilisha taifa la Kenya. Lakini baada ya hapo sasa hivi inaonekana kwamba imekuwa tofauti na matarajio yao, ama inaonekana kwamba kinyume na matarajio yao, William Ruto ameshindwa kufanya vile walikuwa wana expect kwamba hataweza kufanya. Na unajua binadamu tu usipotimiza ile expectations zake kwako, Basi anakutoroka. So William Ruto anafaa kuchunga sana, kwa sababu 2027 ile following ambayo ilikuwa naye sasa hivi wamemview kama mtu tofauti, mtu ambaye ameshindwa kutimiza ahadi. Kwa hivyo kama umeshindwa kutimiza ahadi, ina maana kwamba hata ukipewa next chance hautaweza kufanya tu. Kwa maoni yangu, ningependa nisikie maoni yako hapo chini katika sehemu ya comment section, lakini pia nakuomba usiende mbali kwa sababu nitarejea na mengi zaidi. Hii ni Jtany Daily Politics, usiende mbali kwa sasa. Bye bye.